Taifa letu la Kenya limekwama na imekwamishwa na viongozi matapeli. That is how this country is stuck. This country has been held hostage by politics of personality and people who run deceit, by betrayal and deceit. That is what has held. Because if a leader can deceive fellow leaders, tell me what they will do with ordinary citizens. See, ordinary citizens are a big risk, you know? So, ndio tunasema kama hawa viongozi, na wacha nirudie kwa Kiswahili, niseme hivi, taifa letu la Kenya limetekwa nyara na siasa ya personalities. Na hawa ma personalities wameendesha siasa yao kwa utapeli wa kisiasa. Walitapeli NASA ikasambaratika. NASA ikasambaratika. Wakakuja wakatapeli Big Four ikapotea, chama ya Jubilee ikasambaratika. Ndio hiyo wameenda huko kwa kuzimia, wametapeli wengine huko kwa kuzimia. Kina Alfred Mutua wakatoka. Mutua wakatoka. Juzi Kalonzo, sasa Kalonzo nasikia amerudi nyumbani kuchunga ng'ombe. Sasa hawa matapeli, ndio sababu hiyo lazima tufanye bidii jameni. Tufanye bidii juu chini, tarehe 9 mwezi wa 8 tuokoe taifa letu kutoka hawa matapeli. Kwa sababu kama wanaweza kutapeli viongozi wenzao wa Kenya watawahangaisha. Baratika. Ama mnasemaje watu wa? So mimi nataka niwaombe hari baratika. Leo tumekuja hapa na tutachukua, hatuja kuongea mambo ya siasa. Tuache siasa kando leo saa hii katika hii mkutano.